Leo tuna furaha kuwatangazia kuhusu international tournament ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 Disemba. Haya mashindano yatakuwa ni ya kila mwaka na tunaanza mara ya kwanza sasa hivi baada ya kupata experience nzuri zaidi kwa mashindano mbalimbali ambayo tumeweza kushiriki. Tumekuwa tukifanya mashindano kwenda kushiriki Ulaya, kwenda kushiriki South Africa na nyingine hapa Tanzania, lakini tumeweza kupata nafasi ambayo baada ya kupata huo uzoefu na baada ya kukutana na academy nyingi mbalimbali katika hayo mashindano ambazo zilionyesha nia ya kuweza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tukaona ni wakati muhimu kabisa kwamba jiji letu la Dar es Salaam liweze kuhost haya mashindano. Tunashukuru shirika la TFF kwa kuweza kutupa kibali ambacho kimeweza kutusaidia kwamba tuweze kuandaa haya mashindano. Haya mashindano yatafanyika kama tulivyosema kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 na yatahusisha umri wa kuanzia miaka 9 mpaka miaka 17. Tunategemea nchi mbalimbali kuweza kushiriki na tunategemea kabisa kwamba yataweza kutoa nafasi kwa vipaji vya Afrika kuweza kuonekana hapa Dar es Salaam. Tunajua nchi yetu inajiandaa kwa ajili ya kuhost AFCON 2027 na tunaamini kabisa kwamba kwa kuanza sisi katika huu upande wa youth tutaweza kujenga ile traffic, watu kuweza kuja kwa hii miaka 3 inayofuata, na ambayo itaweza kuwa ni changamoto nzuri kabisa kwa ajili ya hayo mashindano yetu ya AFCON 2027 kuweza kuwa na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za nchi za Afrika. Kwa hiyo tunapenda pia kuwashukuru sponsors wetu ambao mpaka sasa hivi tumeweza kupata sponsors: Air Tanzania wako hapo, SGA wako hapo, Fresh ni Poa wako hapo, lakini pia bado kuna nafasi nyingi sana za kuweza kuja kuwa ni part ya hii tournament ukiwa kama ni sponsor. Na nia yetu kubwa sana, pamoja na kwamba tutaangalia kwenye upande wa michezo, lakini pia tunataka tu promote tourism kwa sababu siku hizi tunajua kabisa kwamba sports tourism ni kitu ambacho kinakuwa sana, na bahati nzuri kwa Dar es Salaam jinsi ilivyo ni kwamba mtu atakayefika hapa Dar es Salaam atakuwa na nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kwenda kwa ajili kitu kama vacation. Tunaangalia kwamba Dar es Salaam unafika kiurahisi kabisa kwenda Zanzibar, lakini pia kutokana na SGR ambayo imeanza, mtu anaweza akatoka hapa akaweza kwenda Mikumi, kwa anaweza kwenda hata na kurudi siku hiyo hiyo. Lakini pia tunaangalia wale ambao watapenda kutembelea sehemu kama Bagamoyo, lakini hata Dar es Salaam yenyewe bado ina sehemu nyingi mbalimbali ambazo watu watapenda kuja. Kwa hiyo tunahusia pia watu wenzetu kwenye upande wa tourism kuweza kushirikiana na sisi ili tuweze kufanya hii tournament iweze kuwa tournament kubwa na bora kabisa nchini hapa Afrika. Kwa hiyo sana hicho ni kitu kikubwa ambacho tulipenda kukiongea siku ya leo, na tunaamini kabisa kwamba kwa kupitia waandishi wa habari, kwa kupitia stakeholder mbalimbali tutaweza kufanya hii tournament iweze kuja kuwa tournament kubwa sana. Asanteni. Tunataka kuhakikisha talents of Africa zinakutana Tanzania. So tunataka kusema Dar es Salaam is where the talents of Africa meet. Lakini pamoja na kwamba tunaangalia nje, pia kuna nafasi kubwa ambayo tumeweka kwa ajili ya academies zilizoko Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba usajili unaendelea, kwa hiyo watu wanatakiwa kutembelea social media zetu, lakini pia tumeweka address kwa ajili ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo usajili bado unaendelea na hujachelewa. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya maamuzi sasa ili kuweza kuwapa nafasi wa Tanzania kuweza kushindana na nchi za kutoka nje ya Tanzania kwa gharama nafuu kabisa kwa hapa Tanzania, lakini kwenye tournament ambayo imeandaliwa kuwa bora zaidi. Wote tunajua Magnet Academy ni kwamba ni one of the leading academy hapa Tanzania, tukiwa tuna branch nane Tanzania, Dar es Salaam na mbili zikiwa Arusha na tukiwa tuna program mbalimbali sana. Kwa hiyo ni organization ambayo huwa inajipanga vizuri na hakuna mtu ataweza ku regret kwa kuja kushiriki kwenye hii tournament. Asanteni. Kama tulivyozungumza kwamba ni mashindano ambayo yanahusisha nchi mbalimbali kutoka Afrika. Mpaka sasa hivi tumeshapata timu za kutoka Zimbabwe. Kuna timu pia zingine kutoka South Africa, tuna timu kutoka Namibia, tuna timu kutoka Zambia ambazo zimeonyesha hiyo interest. Kuna timu nyingi za kutoka Kenya pia, na bado tunaendelea, kuna timu za kutoka Uganda, timu za kutoka Burundi. Kwa hiyo tunaiangalia kwamba ije kuwa ni tournament kubwa kabisa upande wa Sub-Saharan African, lakini tunategemea pia kwamba hii tournament itakuwa zaidi kuweza kufanya nchi za North Africa, West Africa kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuwa na viwanja zaidi ya vitano ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano, na tumeweza pia kuangalia kwenye upande hata wa usafiri, kwa sababu tunajua Dar es Salaam usafiri kuna wakati unaweza kuwa ni mgumu. Kwa hiyo tumeanza kufanya partnership pia na Makampuni ambayo yanatoa usafiri kama hizi minibuses kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi timu zinaweza kusafiri vizuri kwa ajili wakati huu wa mashindano. Lakini pia kwenye upande wa malazi tumeweza pia kuangalia katika sehemu mbalimbali. Tumeangalia upande wa kwanza kwa ajili ya hotels, kwa sababu kuna timu zinataka kukaa kwenye hotels. Tumeangalia upande wa hostel, tumeangalia kwenye upande wa mashule. Kwa hiyo ni tournament ambayo tunataka kuhakikisha kwamba inatoa nafasi kwa kila hali ya hizo academy zinazokuja ili kuweza kupata sehemu nzuri ya kukaa na kuweza kushiriki mashindano. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia madaktari watakuwepo, tunategemea usalama utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu nchi yetu inajulikanika kuhusu mambo ya usalama jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni opportunity ambayo ilikuwa bado haijaweza kuguswa vizuri, ilikuwa ni untapped opportunity, na tunaona kabisa hichi kitu kikikua kuja kuwa tournament kubwa mbalimbali ambazo tumekuwa tukishiriki hata huko Ulaya. Kwa hiyo tunachoomba tu ni kwamba tuweze kushirikiana vizuri na kuweza kujenga, kwa sababu pia itatusaidia kuweza kutangaza rasilimali ambazo nchi yetu inazo. Asanteni.
So good morning, members of the press, fellow colleagues. My names are Coach Edwin Nandwa, and I work at Magnet as a coach at the Elite Center. So far, we have invited about teams from Zimbabwe. We have Royal Oak from Zimbabwe. We have Sportive Development Academy from South Africa, also showing interest to participate. We have some teams from Zambia. We have several teams from Kenya, Syokimau Youth Soccer Academy from Nairobi. We have Chuda Youth Soccer Academy from Mombasa. We have Phoenix Soccer Academy from Mombasa. And also following up for teams in Burundi and Uganda. So far, so good. Across Tanzania, we are looking to work with 5 football fields and several other fields around. Thank you.